Watekaji wanateka mwana CCM, wanateka kiongozi wa dini. Unapochukua shehe, unamchukua nyumbani kwake, anakwenda anaokotwa ameuawa. Hatujui nani atakayeuawa baadaye.
Nimelazimika kusema ya kwamba Askofu Gwajima anapaswa kuomba msamaha kwa jamii ya Wakristo Tanzania na Afrika ya Mashariki na Kati, na pili awaombe msamaha waumini wa kanisa lake la Ufufuo na Uzima, kwa sababu madhila wanayopitia wafuasi wa kanisa la Gwajima mwenyewe amechangia kwa sehemu kuyasababisha. Nalazimika kuyasema haya kwa sababu kile kinachoendelea Tanzania sasa hivi kinaashiria kwamba serikali ina vita ya kidini. Serikali inayoongozwa na Rais Muislamu Samia Suluhu Hassan ina vita ya kidini, kwamba ndio inayowakandamiza Wakristo, na Gwajima anataka dunia iamini hivyo. Na sasa hivi swala hilo sasa sio la kanisa la Gwajima na serikali. Sasa hivi Gwajima kwenye kauli yake hii ya hivi majuzi anataka kuburuza jamii ya Wakristo wote Tanzania tuamini kwamba tuna vita na serikali ya Tanzania, kumbe tunatetea maslahi ya kisiasa ya Askofu Gwajima ambayo hajayaweka wazi.
Kanisa, you close the churches. Eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here. Kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Nikuulize swali. Unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kilutheri? Shehe wa Zanzibar, Shehe Jabil Haidar Jabil Alfasi, kuamkia tarehe 28 mwezi huu wa 5, juzi tu niliposema, alichukuliwa nyumbani kwake Fuoni majira ya jioni, na maiti ikaja kuokotwa njiani, njia ya Kizimbani ya Kinumoshi, eneo la Bumbwi Sud. Huyu Shehe Jabil ni muumini wa msikiti wa Ijumaa wa Marindi, naye ameondoka. Kwa hiyo watekaji wanateka mwana CCM, wanateka kiongozi wa dini, wanateka mwananchi wa kawaida. Askofu wa kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Ashamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako. Hebu niwaambie jambo moja. Kama nilivyosema kwamba kwa mfano wanachama wa Chama cha Demokrasia na washabiki wao, kuna wanachama na washabiki wao ambao huwezi kukana, wapo ni wengi, ambao wengine naturally wanaipenda Chadema lakini kula wangepigia Chama cha Mapinduzi, lakini wamesema no reforms no election katika uchaguzi huu. Je, viongozi wao, wanachama wao, washabiki wa Chadema watakwenda kupiga kula? Wewe unajibu hayo maswali. Lakini pia ni declare interest. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nilipokuwa mbunge wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mneki wa Chama cha Mapinduzi, nimezunguka Tanzania nzima. Tanzania ina halmashauri kama 183. Mimi nimekwenda halmashauri 162 na majimbo yake na mikoa yake. Yaani nimefika kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya. Na kila mkutano kwenye wilaya au kwenye jimbo nilisomba zaidi ya watu 200,000 na kitu. Nimefanya hivyo. Nimezunguka. Na kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa najenga nchi. Najenga neno la Mungu kwa maana ya Kristo Yesu, lakini pia najenga nchi. Nawafundisha wananchi kumsema rais vizuri. Ulikuwa unaniona kwenye mikutano, na kuanzia leo nita forward hiyo link watu mwanze kuona mikutano yote niliyopita. Nilikuwa najenga, nawafundisha watu Rais, kazi za rais na mambo mengine. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini. Mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na kuhubiri neno la Mungu nampongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya siasa na dini? Ndiyo maana nimesema katika nchi hii lazima haki itawale. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa haki kwa mkono wa sheria. Kwa lazima haki itawale. I stand for justice and I stand for what is right. Na mimi sitahama, sitayumba, sitabadilika kusimamia mambo ya haki na maisha ya wanyonge. Hicho mtu lazima ajue kabisa. The man you see will not waver or change, mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Je, hawa wote ambao mimi niliwapitia hawa kwenye majimbo yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania na mikoa yote ya Tanzania, nilipita kwa nguvu nyingi sana kila siku. Watatupigia kula wanavyoona Askofu Gwajima anavyofanyiwa? Watatupigia kula? Je, Askofu Gwajima akitoka akawaambia vinginevyo, unaona nini mbele? Unafunga makanisa, you close the churches, eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here. Kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Nikuulize swali. Unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kilutheri. Suppose mchungaji au padri wa kigango, padri au katekista wa kigango cha Liwale au padri mmoja wa kigango kule Liwale amesema maneno yasiyokupendeza, utafunga kanisa Katoliki yote Tanzania? Ni nini kinachofanya hiki unaingia kwenye uchaguzi? Mimi nahisi kuna washauri wasio wazuri wanaomshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna falsafa moja ambayo ni falsafa ya kiutawala ya kweli. Ukiwa dhaifu, when you're weak, ukizungukwa na watu wenye nguvu kwenye maeneo mbali, silaha ya wasio na uwezo ni kujipendekeza. Lakini asiye na uwezo hubebwa. Si sawa. Si sawa. Na mimi nataka kuambia fahamu kabisa, swala la kufunga makanisa si sawa. Na si sawa. Na hasa baada ya kufunga makanisa kumekuwa na vitu ambavyo sasa nimevinoti, sio shambulizi tena juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Hapana, kwa sababu baada ya kuwa wamefunga pale kanisa, waumini ni wengi pale Ubungo, nasema tu Ubungo zaidi ya 10,000. Waumini hawa wakatafuta kikanisa pembeni, kikanisa cha Kilutheri cha Afrika Mashariki pale, wao wanaabudu pale. Wakawa wanakwenda pale, polisi wanawafuata na pale. Hatimaye wamekuja wakakibomoa hicho kikanisa. Ukiongea anasema tumekibomoa kwa sababu kilikuwa karibu na barabara. Look here, pale pembeni Kibo kuna msikiti ambao una mita 2 kutoka barabarani na wenyewe umebomoa. Kwa hiyo mambo ya kijinga tu, ni mtu ambaye ushauri wake ni wa kijinga mahala fulani fulani ambaye anaondoa amani. Lakini hawa watu wetu wakaenda kanisa lingine linaabudu kwenye ukumbi wa Tanzanite. Wakafuatwa na pale, na pale wenye ukumbi wakaambiwa wawatoe. Wakaenda na ukumbi wa 3 na wenyewe wakafuatwa pale, na ukumbi wa 4, na ukumbi wa 5, na ukumbi wa 6, na ukumbi wa 7. Sasa umewafata mpaka kwenye makanisa mengine wanayokwenda. Ulifungia imani au ulifungia dhehebu lililosajiliwa? Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo sasa unakuja kuprove kabisa hii ni injustice, ni kutokutenda haki. Lakini mimi nakuuliza sasa kisiasa sasa, kiuchaguzi, unakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wako waumini tu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima 6,000, 2,006 hivi, na wachungaji wao na maaskofu wao watakupa kula? Acha, wakati mimi nazunguka mikoani sikuwa naongea na waumini wangu tu. Nimefika mpaka Liwale. Angalia mkutano wa Liwale ambao asilimia 98 ni Waislamu. Nimefika mpaka Tandahimba, nimefika mpaka Newala, nimefika mpaka Tunduru, nimefika mpaka Namtumbo, nimefika mpaka Peramiho, kila mahali. Nilikuwa na maelfu ya watu wa imani zote, kwa sababu mimi naamini kwenye imani zote. Wanaposikia wewe unavyonifanyia na mimi nikawaambia jambo fulani, watakupa kula? Utazipata kula zao? Unaingia kwenye uchaguzi na kula zao utazipata?
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.